Meza ya KTN Leo michezo. Baada ya kuandikisha historia kuwa timu ya kwanza za shule za upili kujikatia tiketi ya kushiriki ligi ya daraja la pili nchini, timu ya soka ya shule ya upili ya Kakamega almaarufu Green Commandoes wanapania kuzidi kushamiri katika kupaa hata zaidi. Moses Wakhisi anatupa taarifa hiyo kwa kina.
Ari yao ikiwa ni kung'aa na kuingia kwenye kumbukumbu za historia, kikosi cha soka cha shule ya upili ya Kakamega almaarufu kama Green Commandoes walijikakamua na kupandishwa daraja kwenye ligi ya daraja la pili National Super League, hii ikiwa ni baada ya kutoa ushindi wa daraja la tatu mkondo ba kwa kuongoza na alama 52 baada ya michuano 23, hii ikiwa ni alama 4 zaidi ya Timsels katika nafasi ya pili.
It's exciting, but I know it's going to be expensive on our side because we really don't have a sponsor currently, and we are expecting that immediately we get a sponsor, I think things could be easy on our side.
Ni wanafunzi ambao watakuwa kikosi cha kwanza cha shule ya upili kushiriki katika ligi ya NSL, na kando na masomo yao watajaribu pia kutamba viwanjani.
We are thinking we will get players from outside who can also complement the players in class.
If it's going outside, we do football things, then going back to class again, you need to concentrate to make your studies better.
Ufanisi wa Green Commandoes unakuja huku kikosi cha Western Stima kutoka eneo sawa na Green Commandoes likishushwa daraja, na timu hizi zitagaragazana katika ligi ya daraja la pili. Hata hivyo, vijana wa shule ya upili ya Kakamega High School wanasalia kuwa na ndoto ya kung'aa.
Our major target is to win the nationals, to win the East Africa Cup, and to maintain our spot in the National Super League.
Huku ikijulikana kwa kukuza vipaji, wachezaji kadhaa wa kutajika ikiwemo Eric Marcelo Ouma, Clifton Miheso, Andrew Kulecho na Moses Otieno ni kati ya wachezaji ambao wanajulikana na waliwahi kuichezea Green Commandoes, na wengi wanasubiri kuona ufanisi wa wana Commandoes mwaka 2018. Moses Wakhisi, KTN Michezo.